Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameonya kuwa sheria za uchaguzi ni hafifu na haziwezi kukabiliana kikamilifu na ghasia za uchaguzi wala kuwaadhibu wanasiasa wenye mazoea ya kuchochea ghasia na uhasama.
Naam, Haji anasema kwamba kuna haja ya sheria za uchaguzi kukarabatiwa ili kuziba mianya iliyopo na kukabiliana na wachochezi.
Na Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa Noordin Haji, mkurugenzi wa mashtaka ya umma, sheria ya uchaguzi ina nyufa zinazofaa kuzibwa mapema kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Haji aliyehudhuria mkutano uliojumuisha tume ya EACC na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC pamoja na wanahabari, alisisitiza haja ya sheria za uchaguzi kukarabatiwa ili kuzuia visa vya uchochezi, matamshi ya chuki na vitendo vinavyoweza kuibua vurumai.
We have these various legislations, although scattered all over, and they don't seem to be concentrated in one piece of legislation where we can be able to focus and work on election offenses.
Mkutano huo uliofanyika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, ulihudhuriwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak.
We don't have sufficient legislation that looks into how do we ensure that these offenses are not predicated by individuals who eventually then come and break the law.
Mbarak anasema kuwa sheria ya uchaguzi ilivyo sasa inawasusia kuchukulia wanasiasa wakorofi hatua kali za kisheria.
Another problem that we have is that even if you charge, we have some members of parliament who have been charged, we have governors who have been charged, they have not stepped down because there's nowhere in law which says that everything is, there's a loophole.
EACC inasema kuwa ina orodha ya wanasiasa 106 ambao hawafai kuwa kwenye nyadhifa za kazi za umma kutokana na mwenendo wao. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akidokeza kuwa tume ya uchaguzi ina mpango wa kusajili wapiga kura wapya milioni 4 kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Because of budgetary constraints, as a commission we are getting our first election budget this financial year. For the last 3 years, we have been asking for money, but we were only getting recurrent expenditure.
IEBC imesajili wapiga kura 149,600 tangu mwezi Oktoba mwaka 2018 na inaandaa awamu mbili maarufu ya usajili nchini kote kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.